Nilishangaa sana nilipokuwa nasoma Biblia kwamba kumbe kuna dhambi alafu kuna adhabu. Na unaweza ukatubu kuhusiana na dhambi uliyofanya na Mungu akakusamehe, lakini Mungu asisamehe kosa. Mungu asisamehe adhabu. Yaani umesamehewa dhambi vizuri, lakini bado adhabu ya ile dhambi ikakufuatilia. Sasa unashangaa kwamba ni nini? Lakini kumbe ni dhambi uliyotenda. Umesamehewa dhambi, lakini malipo ya ile dhambi bado unayo. Kwa ni vizuri tunapotubu, unatubu kwa sababu ya dhambi, lakini pia unatubu kutokana na matokeo ya ile dhambi. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Kwa hiyo kila dhambi ina mshahara, na mshahara wa kila dhambi ni mauti. Na hii mauti siyo ya kufa kimwili. Kwa kila dhambi unayofanya kuna kitu umeua kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukitoka hapa nje ukamdanganya mtu, ujue kabisa kuna mauti umetengeneza. Kwa hiyo unaishi maisha yanaenda vizuri, lakini kumbe kuna kimauti kimeanza kuota kwenye baadhi ya vitu vyako. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi uliyofanya. Ndio maana mwanzo nikakwambia kwamba kwa bahati mbaya zaidi kuna adhabu zingine tunazitumikia alafu hatujui kama tunatumikia adhabu. Kwa sababu umeshafanya dhambi, inawezekana umesahau, alafu Mungu ameachilia mauti kwenye eneo fulani. Kwa hiyo wewe unaishi tu, kuna vitu vingine haviendi. Unasema kwa sababu ya upepo sasa hivi haujakaa vizuri, lakini kumbe hata sio upepo, ni kwa sababu mauti iliachiliwa kwenye vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Unajua neno la Mungu ni kweli. Yaani ilivyosema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na Adamu siku alipoambiwa kwamba siku mkila ili mtakufa, hakika ukitenda dhambi kuna kitu kinakufa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa adhabu zingine tunazitumikia pasipo kujua, na adhabu inatoka kwa mtu hadi kwa mtu. Nilipata shida sana kipindi fulani sana, ya kwamba inakuwaje Biblia Agano la Kale imeandika habari ya na wapatiliza maovu wana wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nilipata shida. Ukisoma Maombolezo sura ya 5 ile mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba baba zetu hawapo nao wametenda dhambi, nasi tumefanyaje? Tumeyachukua maovu yao. Sasa unaweza kujiuliza ni kwa nini? Ashukuriwe Mungu tu kwa sababu sasa hivi kuna neema, tunayo damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukiokoka unahamishwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Tufungue kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Wafalme wa Kwanza sura ya 21, nitaanzia mstari wa 27. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 27 mpaka wa 29, Biblia inasema, ikawa tumefika, bado tunafunua Biblia. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 27. Biblia inasema hivi: ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhiri mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhiri mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku ya mwanaye nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Hiki ni kisa cha mfalme Ahabu.
Ameenda kuliomba kwa kawaida, yule bwana amegoma kumpa. Mkewe Ahabu Yezebeli akamwambia, subiri, mimi nitakufa, usifadhaike moyo, hilo shamba tutalipata. Akamtengenezea waraka wa uongo, wakamuua. Walivyomuua Ahabu akamiliki lile shamba, hasira ikawaka kwa Mungu. Kuna mabaya ameyaelezesha, ameorodhesha hapa juu, ukisoma yote. Ahabu anakuja kuambiwa na Eliya juu ya zile habari ya kwamba kwa sababu umetenda 1 2 3, haya mabaya yote yatakukuta wewe na nyumba yako. Ahabu akashtuka, akararua mavazi yake, akaenda mbele za Mungu kuomba toba. Ameomba toba kweli kweli, amefunga na omba toba kutokana na kitu ambacho ametenda, lakini Mungu anamsamehe. Mstari wa 28 Biblia inasema kwamba neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhiri mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhiri mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake. Kwa hiyo mabaya ambayo alikuwa ameahidiwa Ahabu yakatolewa. Kwa maana nyingine ya kwamba Ahabu anaendelea kuishi kawaida. Ukiangalia vizuri, kama Biblia yako iko sawa na ya kwangu, kuna semicolon pale imefunga sentensi ya kwanza inajitegemea, alafu inakuja sentensi ya pili inasema ila atayaleta katika siku za nani? Za mwanae. Sasa jiulize, mtoto wa Ahabu amefanya nini? Kwa maana nyingine ya kwamba huyu kijana atakayezaliwa ataenda kutumikia adhabu ambayo hata haimuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Inawezekana kabisa anajua makosa ya baba yake, lakini inawezekanaje yeye akaenda akayatumikia makosa ya baba yake? Unaweza kuona kama ni uonevu. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba kukua na kuongezeka kwa huyu kijana kutakuwa ni kwa shida, kwa sababu tayari anaingia kwenye mzigo wa makosa ambayo hata hakuyatenda. Na laiti Ahabu angejua, angeomba na toba ya hali ya adhabu, kwa sababu Ahabu amefunga, amegaragara, amevaa mavazi ya magunia, lakini toba yake ilikuwa imekaa kwenye dhambi aliyotenda. Toba yake haikugusa kwenye madhara ya ile dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kila dhambi unayotenda ina madhara. Kwa hiyo usipofuta yale madhara ya ile dhambi yataishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna familia moja iko Mbeya, vijana kabisa wawili wamezaliwa na baba yao na wamesoma vizuri, wote wana masters. Wa kwanza amesoma amefika masters akamaliza, amesoma akafika degree, alipata degree akaanza kustruggle na kazi zimegoma, akaona okay, ngoja basi niongeze labda elimu, akaongeza. Mdogo wake naye akafuata, vitu haviendi, wakasogea wote wakafika masters. Baadaye wakakaa chini wakasema hapana, kuna nini? Ikabidi waingie kwenye maombi. Alafu ghafla akamshirikisha mtumishi mmoja wa Mungu. Yule mtumishi akaingia nao kwenye maombi. Wakati kwenye maombi ya kufunga, Roho akasema ya kwamba baba yao wakati ana madaraka hakuyatumia vizuri. Kuna watu waliodhulumu wakati yuko madarakani. Kwa hiyo ile adhabu imeenda kwa watoto wao. Kwa hiyo unaweza kuona labda ni agano la kale. Sasa hawa watoto wanakosa gani? Kwa hiyo dhambi unazozitenda sasa hivi usipojua kuzifuta adhabu zake, kuna namna zitafika hata kwa kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawa vijana wamestruggle na inawezekana kabisa walikuwa hawana hata mambo ya ajabu, lakini ghafla wamebeba mzigo ambao alitakiwa ubebe baba yao, lakini wao ndio wameubeba. Uwe na uhakika ya kwamba kukua na kuongezeka kwao kulikuwa ni kwa shida. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu wamefungamana navyo na hawaelewi. Adhabu inatoka kwa mtu kwenda kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati nasoma kile kitabu cha Samueli nikashangaa aina ya adhabu ambayo Mungu aliachilia kwao. Wote tunawajua watoto wa Eli walivyokuwa hawasikii mpaka Mungu anakuja kumuinua Samueli. Ndio tuangalie hapa, tunaweza tukaona kama nitakumbuka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza sura ya pili. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa, tusome tuanzie mstari wa 36. Biblia inasema hivi: kisha itakuwa ya kwamba kila mtu atakayesalia katika nyumba yako atakwenda kumsujudia, apate kipande kidogo cha fedha na mkate mmoja, na apate kipande kidogo cha fedha na mkate mmoja, na kuambia, tafadhali unitie katika kazi mojawapo ya ukuhani, nipate kula kipande kidogo cha mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivi ni vitu ambavyo Mungu anamwambia Eli, mambo yatakayotokea kwenye nyumba yake, ya kwamba kila mtu atakayekuwa katika nyumba yako ataenda kumsujudia. Ukisoma vizuri utagundua anaenda kumsujudia yule mfalme, yule mtu ambaye atakuwa ameinuliwa baada ya Eli. Na hawa watakaokuwa kwenye nyumba ya Eli wataenda kuomba kazi ya ukuhani ili tu wapate kipande kidogo cha nini? Cha mkate. Kwa hiyo nilipokuwa natafakari hapa, hawa waliokuwa wanazungumziwa hapa, watoto wa watu wa nyumba ya Eli, adhabu iliyokuwa imeachiliwa hapa ilikuwa ni roho ya kibarua. Unajua roho ya kibarua? Unafanya kazi kwa ajili ya kula tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Huo ni Mungu amemwambia Eli ya kwamba watu wa nyumbani kwako wataenda pale kusujudu, alafu wataomba kazi ili wapate kipande kidogo cha mkate. Kwa hiyo hawa hakuna maendeleo mengine yatatokea. Bwana asifiwe sana. Wao watakuwa wanaamka asubuhi mpaka jioni wanatafuta nini? Kipande cha mkate. Sasa unaweza kuona ni kawaida tu. Vipi siku imeshaja safi, tumekula tunamshukuru Mungu. Safi, maisha yanaendelea. Miaka inaenda, miaka inarudi, lakini kumbe kuna adhabu unatembea nayo Mungu ameachilia ya kwamba wewe utapata kipande cha mkate. Nikasema ni kitu kibaya sana kuwa kwenye adhabu ambayo hauijui unatumikia adhabu ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Najaribu kuwaza kama watoto wa Eli wangejua aina ya adhabu ambayo wanatembea nayo, au ashumu tu ndio wewe. Una ndoto nyingi umeandika, una vitu vyako kibao kichwani vinazunguka ya kwamba nataka nitimize hapa, nitimize hiki, nitimize hiki, lakini kumbe umeandikiwa ya kwamba utakuwa unapata nini? Kipande cha mkate. Kwa hiyo lazima kwenda mbele za Mungu kuomba toba ya kufuta adhabu. Inawezekana tumeshaomba sana toba, tumeomba toba kwa sababu ya dhambi ambazo tumefanya, lakini ni jambo la muhimu sana kuomba toba kwa sababu ya matokeo ya dhambi tuliyofanya. Kwa hiyo dhambi ambayo walifanya hawa watoto kipindi cha Eli, madhara yake yalikuwa ni mauti. Mauti yao ilikuwa ni wao kutokuongezeka kwenye eneo lingine lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukafanya dhambi alafu ukaona ukatubu, mambo yakaendelea, lakini kumbe kama Biblia inavyosema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, kuna vitu umeua kwenye maisha. Kwa hiyo lazima tunapoenda mbele za Mungu tufute adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa adhabu ina vibebeo. Adhabu haiji tu pasipokuwa imebebwa na kitu fulani. Vibebeo vya adhabu tutaongea kimoja tu leo. Adhabu cha kwanza inabebwa na ardhi, alafu adhabu inabebwa na mbingu. Adhabu cha tatu inabebwa na kiti. Cha nne na cha mwisho, adhabu inabebwa na damu ya familia.
Adhabu inabebwa na ardhi. Tazungumzia ardhi tu leo. Ardhi inaweza kutumika kubeba adhabu vizuri kabisa, na ukaishi juu ya ardhi ambayo Mungu ameiamuru usifanikiwe kwa sababu ya dhambi fulani uliyofanya. Kwa sababu nimekwambia kila dhambi unayoifanya, hata iwe ni ya kumdanganya mtu, ina matokeo, ina matokeo, na matokeo yake ni mauti. Kuna kitu inaua. Kwa kuna ile umeongea uongo tu hapo, umemdanganya mtu, afu moyoni unasema nimemdanganya, Mungu nisamehe, unaendelea na maisha. Kuna kitu umeiua. Ndio maana kukua na kuongezeka kwetu kunakuwa kugumu, kwa sababu kuna vitu tunaviua wenyewe na hatujui namna ya kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya 4. Huyu ni Kaini, wote tunajua, hatuna hata haja ya kusoma sana. Mungu anamwambia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Alafu Mungu anaachilia adhabu ya Kaini, anamwambia umelaaniwa wewe katika nini? Katika ardhi. Tusome tena Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17. Zote zinapita kwenye ardhi, lakini ni adhabu mbili tofauti. Mimi sijui utaona ya nani ni kubwa, lakini unaweza kusoma kwa haraka haraka ukaona kama wote wamepewa kitu kimoja, lakini hapana, kila mtu alipewa adhabu tofauti. Tuanze kwa Kaini. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 11, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Kaini alilaaniwa katika nini? Kwa hiyo ardhi haikulaaniwa. Bwana asifiwe. Ila alilaaniwa ni nani? Ni Kaini. Ila alilaaniwa kwenye ardhi. Turudi kwa Adamu, mstari wa 17. Biblia inasema kwamba ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa uchungu atakula mazao. Lakini angalia kwa Kaini, anaambiwa ya kwamba basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Adamu na Kaini wamelaaniwa kupitia kitu kimoja, lakini wamelaaniwa tofauti. Kaini analaaniwa mtu. Biblia inamwambia umelaaniwa wewe katika ardhi. Lakini Adamu anaambiwa kwamba ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo Adamu alaaniwi. Tuko pamoja? Kwa hiyo Adamu afanya nini? Hakulaaniwa moja kwa moja, ila ililaaniwa nini? Ardhi. Lakini kwa Kaini ardhi haijalaaniwa. Amelaaniwa nani? Kaini. Kwa sababu Biblia inasema kwa Kaini kwamba umelaaniwa wewe katika ardhi. Alafu Adamu anaambiwa kwamba ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Sasa adhabu ya Kaini sio ya kawaida, kwa sababu amelaaniwa yeye, lakini ardhi hata akilima haitampa. Adamu inalaaniwa ardhi kwa ajili ya Adamu ya kwamba haitampa. Sema itampa, lakini ni kwa nini? Kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Ashukuriwe Mungu kwa sababu Kaini alijua aina ya adhabu aliyo nayo. Ukisoma, unaendelea kusoma, anamwambia Mungu hii adhabu ni kubwa, kwa sababu hatakuwa mtu wa vikao, lakini pia hata akiilima hiyo ardhi haitampa. Lakini Adamu anaambiwa kwamba wewe sawa, baki hapo hapo, lakini ardhi imelaaniwa. Kwa hiyo njia pekee ya kumfanya Adamu asurvive ni labda asitumie ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema kwamba imelaaniwa ardhi kwa ajili yako. Kwa hiyo kama Adamu angeweza kufanya vitu vyake angani, angekuwa salama. Bwana asifiwe sana. Lakini hakuna namna, kwa hiyo lazima urudi kwenye nini? Kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi inaweza kutumika kubeba adhabu.
Kwa hiyo Adamu na Kaini wanaishi duniani, lakini shughuli yao ipo kwenye ardhi. Ni wao tu kwa sababu walijua ya kwamba wamelaaniwa na ardhi ndio imebeba adhabu walizonazo. Ugumu ulikuwa ni hakuna namna ya kutengeneza. Lakini umeshawahi kuwaza kama wewe uko hapa alafu ardhi imelaaniwa kwa ajili yako? Unajua bora kilaaniwe kingine lakini sio ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Hawa walikuwa na uwezo wa kuongea na Mungu moja kwa moja, na wote sio kwamba Mungu ameamka asubuhi akamwambia Adamu njoo na kulaani. Hapana, ni kwa sababu kuna dhambi walitenda. Alafu Mungu akaamua kuwalipa kutokana na dhambi walizotenda. Sasa wewe ukitenda dhambi alafu adhabu yako usijue. Usijue adhabu na usijue adhabu yako imebebwa na nini. Kwa hiyo ikitokea ya kwamba dhambi uliyotenda adhabu yake imebebwa na ardhi na haujui, ndio yale yale utakuwa unapiga maktai. Kila ukigusa kitu fulani hakiendi, unasema ngoja nikimbilie kwenye kitu fulani hakiendi. Kwa nini? Kwa sababu ardhi ilishaambiwa huyu mtu amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini shukuru Mungu kwa sababu iko nafasi ya kwenda kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia sura ya 22 mstari wa 29 mpaka 30. Yeremia 22 nitaanzia mstari ule wa 29. Biblia inasema hivi, wote tumefika. Nataka wote tufike ili tuone kitu hapo. Biblia inasema hivi: e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Mstari wa 30. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ameita nchi mara tatu. Akaita ya kwanza e nchi, akaita ya pili nchi, akaita ya tatu tena nchi, akasema lisikie neno la Bwana. Ukisoma Mwanzo 1:9-10 pale, Biblia akasema akayatenga maji, akaita huku majini, akaita nini? Nchi kavu, nini? Nchi kavu akaita nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachozungumziwa kwenye nchi ni ardhi. Kitabu cha Mwanzo, Mungu akapaita pakavu nchi na mkusanyiko wa maji akayaita bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema yeye nchi, anazungumza na sehemu iliyo kavu. Kwa hiyo hii sehemu kavu ameita mara tatu, akaiambia sikia neno la Bwana. Kwa hiyo inasikia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiongea na ardhi ujue inasikia. Akaiambia sikia neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Sasa usisome haraka, soma taratibu kabisa, alafu ruhusu kutafakari. Biblia inasema hivi, akaita nchi mara ya kwanza, akaita nchi mara ya pili, akaita nchi mara ya tatu, akasema sikieni neno la Bwana. Ukimaliza nchi ya tatu, nchi ya kwanza, nchi ya pili, nchi ya tatu, akasema lisikieni neno la Bwana. Neno lisikieni limekaa kwenye wingi. Bwana asifiwe. Yaani nikimwambia Melissa, Nikitaka kumwambia Melissa asikie, siwezi kumwambia Melissa lisikie neno la Bwana. Lisikieni, lisikieni maana yake ni mtu zaidi ya mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30 unasema hivi, Bwana asema hivi, andikeni. Neno andikeni ni wingi. Mimi sijui kama unaona. Mstari wa 30 Biblia inasema hivi, Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Uwe na uhakika alikuwa azungumzi na nchi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama angekuwa anazungumza na nchi angeambia andika habari za mtu huyu. Lakini anamwambia andikeni habari za mtu huyu. Kwa nini Biblia imeandika hivi? Hana watoto maana yake ni kwamba unaweza ukawa na watoto lakini ukawa huna. Yaani una watoto umezaa, lakini ni kama tu mtu ambaye hana. Na hii adhabu haiishii kwa mtu. Biblia inasema wala uzao wake. Alafu kibaya zaidi, mtu aliyeandika adhabu. Adhabu imeandikwa na nchi. Kwa hiyo ni bora ingeandikwa na kitu kingine, lakini ardhi inatambua ya kwamba huyu mtu tumeambiwa hatafanikiwa siku zake zote. Kwa hiyo hata upigane vipi hautafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo utahama mkoa mmoja utaenda mkoa mwingine, lakini hakuna kitu. Utasema basi je, nitafute hata familia, watoto wangu watakuja kufanyaje kunisaidia? Na watoto nao wanakuja ni vile vile. Sasa swali langu, hawa watoto wamefanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Adhabu ikibebwa na ardhi ni hatari. Nchi ndio imeandika hii adhabu. Adhabu haiishi kwa huyu mtu, inaenda mpaka kwa watoto. Isaya sura ya 13 mstari wa 20 hadi 22. Isaya 13 mstari wa 20 hadi 22. Biblia inasema kwamba hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi. Mwarabu hatapiga hema yake huko, wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko. Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi. Mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko, na mbwa mwitu watalia ndani ya ngome zake, na mbweha ndani ya majumba ya anasa. Na wakati wake u karibu kufika, na siku zake hazitaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya hiyo sura ya 13 mstari wa 20. Haya ni mafunuo ambayo anayaona Isaya kupitia mji wa Babeli. Hii inayoambiwa hapa ni ardhi. Bwana asifiwe sana. Hii inayoambiwa hapa ni ardhi ya kwamba imetengwa kabisa kwa sababu ya kitu fulani. Huko watakaa majini, watakaa mboya, watakaa bundi, na siku zake hazitafanyaje? Hazitaongezeka. Kwa hiyo ni adhabu ambayo imeachiliwa kwenye ardhi ya eneo fulani. Sasa Hashumu ndio wewe umenunua kiwanja ile eneo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakutana na vita isiyokuwa ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kuna adhabu kwenye ile ardhi. Ile ardhi imetengwa, kuna majini, kuna bundi, na wapo kihalali. Mungu ameshawapa ruhusa wakae, wapo kihalali. Unanunua eneo kwa sababu ni bei rahisi, unajenga. Na Biblia inasema kwamba wala siku zake hazitaongezeka. Ghafla vitu vyako vinaanza kurudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu kuna adhabu imebebwa kwenye ile ardhi. Kwa hiyo ukiingia ile ardhi kawaida, unaweza usitoboe, Kwa sababu kuna vitu viko pale kihalali. Kuna nyumba moja watu walijenga wakaishi vizuri, nyumba imekamilika safi. Lakini ghafla baada ya nyumba kuisha, ghafla kulikuwa kuna panya wasio wa kawaida. Ni mapanya buku tu nani, wale wako pale kihalali, ni sehemu yao. Kwa hiyo wajengea nyumba, wamemshukuru Mungu, tumeletewa na makazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja tu mtumishi mmoja wa Mungu akatembelea ile nyumba. Analala usiku, anaamka asubuhi, vidole vyote vimepigwa na nini? Meno. Anasema nini hiki? Mtumishi, kulala na soksi. Sisi tushazoea. Mtumishi anamwambia hapana. Hawa sio panya. Tuombe. Ghafla anagundua kwamba lile eneo lilikuwa limetengwa kwa ajili ya wale viumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi imebeba adhabu. Kwa hiyo unaweza ukakimbia tu kununua eneo sehemu fulani. Lazima kitu cha kwanza ufute adhabu zilizobebwa. Kwa sababu tumesoma ya kwamba nchi sikia, andikeni. Kwa nchi inasikia. Inawezekana kuna ardhi imeambiwa kitu fulani iandike, na yenyewe imeshaandika, na wewe ukaingia kwenye ardhi ambayo tayari kuna adhabu imeandikiwa. Uwe na uhakika ya kwamba vita yake sio ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimekutajia vibebeo vingi vya adhabu vinne, lakini nasema tutazungumzia cha ardhi, maana ni cha muhimu sana. Kwa hiyo tujifunze kuombea ardhi tunazokanyaga, lakini ni lazima tujifunze kudili na adhabu zinazoachiliwa, kwa sababu kila dhambi ina mshahara. Mshahara wake ni mauti, inategemea tu unakufa kwenye eneo gani. Sasa namna ya kushinda vita ya kuzaa na kuongezeka, tunaishindaje hii vita? Tumeshapata vita, na inawezekana umeshaanza kugundua upo kwenye vita fulani. Kutokana na muda nitakutajia tu. Kitu cha kwanza ni maombi. Tulijifunza Jumapili hapa, Mungu akamkumbuka. Hakuna aliyekumbuka kwa sababu alikuwa na shida nyingi sana. Kila aliyekumbukwa kwenye Biblia ni kwa sababu aliomba. Kwa sababu kuna adhabu zingine nimekwambia tunatembea nazo hata sio za kwetu, na mbaya zaidi hatujui kama tupo kwenye hizo adhabu. Kwenye kuomba, kwenye maombi, kumbuka kuomba toba juu ya adhabu. Tusiishie tu kutubu kwa sababu ya dhambi, lakini kumbuka kutubu kwa sababu ya adhabu. Kwa sababu tunapotenda dhambi kuna adhabu inaachiliwa kwenye dhambi ambayo tumefanya. Kwa hiyo tukitubu kuhusiana na dhambi, Mungu anasamehe dhambi, alafu adhabu inaweza ikaendelea kuishi. Kwa nini? Kwa sababu Ahabu alisamehewa dhambi, lakini mabaya yakaja kupata watoto wake kwa sababu ya dhambi aliyotenda Ahabu. Lakini kitu kingine kwenye maombi, ombea ndoto zako. Ombea ndoto zako. Kwa nini tunataka tuombee ndoto? Kazi za maombi ya ndoto. Maombi ya ndoto yanaachilia nguvu ya kutekeleza. Maombi ya ndoto yanaachilia kibali. Tuliona wiki iliyopita, hakuna namna Esther alipata nafasi kwa mfalme mpaka alipoambia kwamba tufunge siku 3, niombeeni mimi. Maombi ya ndoto yanafungua mlango. Kwenye mabano naweza kaweka yanafungua malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaenda kusoma Isaya 45 sura ya 2 mstari wa 3. Utasoma pia Isaya 60 mstari wa 11. Lakini kwenye kuombea ndoto utasoma Yohana 3 sura ya 6. Kila kinachopatikana kwa roho kinalindwa kwa roho. Kila kinachopatikana kwa mwili kinalindwa kwa mwili. Yaani kama kuna ndoto Mungu amekupa ya kufanya kitu fulani, uwe na uhakika njia pekee ya kuilinda hiyo Ni maombi. Yaani ukiona umepata kitu kwa sababu ya mganga wa kienyeji, lazima ukae vizuri na mganga. Ukikipata kitu kwa sababu umedanganya, lazima uendelee kudanganya ili kiendelee kuwepo. Kwa hiyo kitu kinacholetwa na Mungu ili kiendelee kuwepo, lazima ukae kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiombe tu na leo na kusema nimetosha. Omba mpaka kitu kitokee. Danieli hakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Jambo la pili, jambo la kwanza lilikuwa ni maombi. Jambo la pili, jifunze kutunza siri. Jifunze kutunza siri. Kuna namna hatutoki kwenye hii vita kwa sababu tumekuwa ni watu wa kuweka wazi sana vitu vyetu. Maisha yana siri. Mbinguni penyewe kuna siri. Yaani mbinguni malaika hawajui Yesu anarudi lini. Na wako mbinguni. Mwisho ya kurudi kwa Yesu anayejua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitunze, jifunze kutunza siri. Kwenye mabano andika kufunga mlango. Kama Samsoni angetunza siri yake, leo tungekuwa tunazungumza habari zingine. Kwa hiyo kuna namna tunafeli kwa sababu tumeyasema yale mambo ambayo Mungu ametaka yawe siri. Usha kujiuliza habari za Musa. Wewe unadhani kama yule mama asingemficha Musa kwa kipindi chote kile leo akitafuta mtu mwingine, tunazungumzia mtu mwingine ambaye angekomboa wana wa Israeli. Lakini Musa amezaliwa amefichwa. Kwa nini anafichwa? Kwa sababu kuna kitu amebeba. Wewe unadhani wakati wa ile sakata la kuwaua watoto naye angekufa? Kawaulize mamajusi walioona nyota ya Yesu. Alafu Herode akamwambia mkishamsujudia mtoto mje mniambie na mimi nikafanyaje? Nikamsujudie. Lakini wakatunza siri, wakarudia na njia nyingine. Kwa nini? Kwa sababu Herode alikuwa, shida ya Herode haikuwa Yesu, ilikuwa ni kitu alichobeba Yesu. Yaani mpaka Herode kuanza kuua watoto ni kwa sababu amesikia kuna mfalme amezaliwa. Biblia inasema basi mwanamke mmoja miongoni mwa wale wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na Elimuya amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nataka tuangalie mstari wa 4, kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao. Mimi nilipokuwa nasoma hapa nilitafakari sana. Kwa nini Elisha anamwambia ukajifungie mlango wewe na wanao? Na sio peke yake, akajifungie mlango yeye na watoto wake. Kwa maana nyingine hiki kitu kilikuwa ni cha siri. Lakini baadaye utaona aliambiwa akauze. Kwa nini asifanyie nje tu? Lakini Elisha akamwambia ukajifungie mlango, tena usiende peke yako, wewe na wanao. Kwa hiyo watoto pia walitakiwa wajue kitu ambacho anaenda kufanya mama yao kutokana na muujiza wa chupa ya mafuta. Watoto walikuwa wana umuhimu wa kujua matokeo au ya kazi ambayo anaenda kufanya mama yao mle ndani. Mimi nikushauri kitu, siku ukipata watoto, najua wengine wanao, sio tu unamwacha mtoto nyumbani kila siku. Siku moja mchukue uende naye kazini, alafu akifika mwambie kaa hapo, aone jinsi baba anavyohangaika mpaka saa 12 alafu amekula mlo mmoja. Siku ukimpa 500 unajua kwamba hii kuna namna baba ameifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Elisha alimwambia huyu mama akajifungia nini na wanao?
Huwa na uhakika kwenye kuuza haya mafuta wale watoto walikuwa serious. Muda umeisha. Lakini hakuna namna ya kutoka kwenye hii vita pasipokuwa na maombi. Nashukuru Mungu leo kwa sababu ya neema na watu ambao mlikuwa kwenye maombi, kwa namna tumegusa sehemu kadhaa kadhaa, lakini tukumbuke kuomba toba juu ya dhambi. Lakini pia tukumbuke kuombea ndoto zetu, tuzinyunyizie damu ya Yesu zipate kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuombe.